Bana, ule usiku wa kihistoria wa Nandy Beach Kidimbwi ndio leo, na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki tayari wamefika hapa kwa ajili ya kuangalia kile kitu ambacho Nandy amewaandalia. Ambaye mnamuona hapa mbele yenu ni Petit, mwanafamilia kabisa wa The African Princess. My brother, vipi?
Poa, mambo vipi?
Inakuaje?
Kama kawa.
Bana, cha kwanza mimi nataka kufahamu uhusiano wako wewe na Nandy. Ni kitu gani labda ambacho kimekuwa motivated mpaka wewe unakuwa umekuja hapa?
Ni kwanza ni familia, pili tumefahamiana ni muda mrefu sana, tatu ni shemeji yangu
Okay.
kwa Billnass, kama unakumbuka ni Billnass alishaini kupitia kwenye mikono yangu, yani kwa hiyo Nandy ni shemeji yangu na ndio maana niko hapa. Ni sio leo tu, ni vitu vingi yani sana ambavyo anafanya Nandy, mimi nakuwa ni mshiriki mzuri sana, ni kwa sababu ni binti ambaye anayefanya vizuri sana na anakimbiza sana kwenye game.
Sawa. Petit ni moja kati ya watu ambao wana support industry ya muziki. Back in the days uliwahi kumiliki wasanii kwenye game wakafanya vizuri sana. This time mbona hutaki kujishirikisha na mambo ya kumanage wasanii? Labda kitu gani ambacho ulikiona hakiko sawa mpaka ukaamua kuachana na biashara hiyo?
Mimi sijaachana na biashara hiyo, bado nipo, lakini niligundua ni kwamba ni changamoto zinakuwa nyingi ni pale ni unaporundikiza watu wengi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nipo na Lunya, nafanya kazi na Lunya, na msupport Lunya kwanza mpaka niafike ni sehemu ambayo nimeona kabisa hapa Lunya amefika, mimi sehemu ambayo mimi ninaweza nikuwa na msanii mwingine, umeona? Kwa hiyo siwezi nikawa na msanii mwingine afu nikawa niko busy na Lunya huku na msanii mwingine, ni vitu ambavyo ni vitu vitanichanganya mimi binafsi yani, umeona? Kwa hiyo mimi kwanza niko na Lunya, ni base na Lunya. Ikifika time ya kuhitaji ni msanii ni muhimu, kwa sababu ni vipaji ni viko vingi sana ni mtaani, na vipaji hivyo vinatuangalia sisi na vinatutegemea. Kwa hiyo sasa tutakiwi yani sisi kuvivunja moyo vile vipaji ambavyo ni viko ni mtaani. Tukivivunja moyo ndo matokeo yake ni vitu vingi vinaenda kutokea. Ni wengine wanaingia ni kwenye mambo ya madawa, wengine wanakuwa wezi na nini. Kwa hiyo sasa tutakiwi kuondoa ile hofu, tunawaambia kwamba sisi tutahitaji wasanii tu.
Depression na nini? PETITMAN pia tuliona hivi juzi kati tulikuwa China. Na baada ya kuwa China kuna baadhi ya maneno ambayo ulikuwa unazungumza na Isazam na nini, baadhi ya wafanyabiashara waliatemu in negative kwamba PETITMAN mbona anatudharau na nini, anatuharibia biashara, masoko. Kwako wewe ilikuwaje ile?
Kwamba mimi niliongea nini yani mpaka niwaharibie wao masoko yao. Mimi nakumbuka safari yangu ilikuwa ni ya kiutofauti sana, na kibiashara yangu ni private, bado haijawa opening, umeona. Lakini sasa sijui mimi nimeongea neno gani, mimi sikumbuki neno niliongea kwanza. Hilo la kwanza. La pili, sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho nimeongea mimi mpaka nifanyie ni mtu mwingine ashindwe kufanya ni biashara yake au nimharibie ni biashara yake. Nikumbushe hiyo neno mimi niliongeaje.
Nafikiri ulikuwa na Isa tu kwenye moja na
Sasa mimi nilikuwa naye lakini mimi sikuongea kitu, si ndio?
okay.
Mimi nilikuwa naye lakini mimi sikuongea kitu.
Unahisi kwa nini watu wamekujumlisha na wewe kwenye ile hii?
Wamenijumlisha ni kwa sababu niko naye, lakini mimi niko naye mtu, lakini aliongea ni yeye. Mimi ni mdomo wangu haujanisikika ni kufunguka kuongea kitu chochote. Umeona? Yeye ndo aliongea. Kwa hiyo mimi sioni kama yani hiyo issue yani inanihusu mimi sana.
Sawa. Petit, umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu tena, narudia hilo. Biashara ya muziki unaijua sana. Ni kitu gani ambacho unahisi hasa wasanii wengi wa Tanzania wanashindwa kukimaintain mpaka wanagombana mara kwa mara, tunasikia misunderstanding na nini?
Unajua hivi vitu ambavyo ni vinaendelea ni sio hapa tu, hata ni nchi nyingi pia vipo vitu hivi,
Tanzania imezidi.
na sometime tunaona ni kama chachu ya kufanya ni game lichangamke zaidi, umeona, kwa sababu ni game linakuwa limepooza ni muda mwingine. Lakini pia mabifu sometimes sio mazuri sana, kuchukiana, umeona. Kama unaweza kufanya beef, unaweza kufanya beef za kibiashara, lakini nje ya biashara yako mnakuwa washikaji yani kama ni kawaida. Umeona, ni kama wachezaji mpira wakiwa ni uwanjani wanakuwa na matatizo pale, wanakuwa na beef yani kama ya ukweli, lakini wakitoka nje wanakuwa washikaji na wanabadilishana jezi, umeona. Kwa hiyo mimi naomba ni bifu zile za kibiashara, tukiachana na hivyo ni bifu zile za kiukweli kabisa, Ya, na kiki zipungue.
Okay, Petit.
Nani tu, kuna ile ambalo umekuja kumsupport Nandy, wewe pia ni familia tunajua hilo pia. Nandy ametoka kuachia kazi Dagi mshirikisha Alikiba. Nyimbo yake imekaa YouTube trend kwa muda mrefu pia. Maneno yake ni mengi sana. Kumekuwa na hichi kigezo cha watu kupima nyimbo bora nyimbo kutokana na namna anavyofanya vizuri YouTube. Wewe unapimaje nyimbo ione bora?
Mimi sipimi sana YouTube, lakini ngoma kali yani inaonekana tu kali. Na umeona? Na ukiangalia ni ngoma kama ya Nandy. Mtoto wa kike yani kama yule ni kukaa na siku 10 on trend, yani sio swala dogo. Tumpongeze na tumpe yani maua yake. Ni swala kubwa sana kwake. Ni hata kama nikatoka, lakini kwa binti kama yule ambaye management yake tunaijua, jinsi anavyonipambania mziki wake na game yake tunajua, umeona anavyohustle, umeona ana timu ya kutosha, lakini timu yake hiyo ndogo inaweza na kupambana na kumfanyia vitu vizuri. Kwa hiyo kwa Nandy mimi nampongeza sana, kwa sababu hata mara nyingi na comment sana naambia Nandy unapambania game yako sana. Umeona ni mtu ambaye kila siku anaumiza kichwa ajue atafanya kitu gani ili game yake isilale au ni mziki wake ni usilale. Na ni kitu kizuri sana kwa upande wangu mimi naona.
Sawa Peti, mimi nataka kujua kitu kimoja, utauliza bro, namalizia. Hivi unahisi ni sahihi msanii ukiwa unapambania project za project yako kuharibu project za watu wengine kama anavyofanya Baba Levo, akiwa anasifia project ya bosi wake, huaga anaua project za watu wengine? Imekaa sawa kwenye industry ya muziki?
Unajua maisha ya watu wengine hao ni maisha ya kitown sana, umeona? Kwa hiyo mimi ni sio kitu kizuri kuponda cha mtu mwingine na kusifia cha mtu mwingine, japokuwa tupo kwenye dunia nyingine kidogo sasa hivi. Vitu hivyo ni vimekuwa ni vitu vya kawaida sana. Umeona? Lakini kiupande wangu mimi naona sio kitu kizuri, kwa sababu siku zote kizuri ni kizuri tu, na kizuri akitumii nguvu sana kukitangaza kwamba hiki ni kizuri. Umeona? Bali wasikilizaji na waonaji, kama ni video tunaona na tunajua kabisa kwamba hichi ni kizuri. Hatuna haja ya kusema kuforce labda. Umeona hiki kizuri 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 kiongelea, hapana.
Ah, sure.
Kizuri chenyewe ni kinaonekana. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu ya kusema cha mtu mwingine ni kibaya na kusifia cha mtu mwingine. Mimi sioni kama ni sababu, ni jambo zuri. Ni baya sana, ni kwa sababu Nandy ni binti ambaye anapambana sana. Kwa hiyo hutakiwi kumvunja moyo, unatakiwa kumpa moyo zaidi.
Sawa, kama Nandy angekuwa ni msanii ambaye yupo kwenye management yako wewe, kwa vitu ambavyo anafanya Baba Levo labda na wasanii wenye tabia kama hizo, wewe reaction gani ambayo ungechukua?
Ushasema ni kama niingie kwa upande wangu mimi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa hapo mtu anatakiwa ni kuniingilia ni upande wangu mimi.
Hataki kuharibu biashara yako wewe.
Yaani kwa sababu nisitaki nikutolea ni kitu ni mfano na wakati sio upande wangu mimi kwamba mimi ningefanya hivi ningefanya hivi ningefanya hivi. Mtu aniguse upande wangu baba kwa Lunya ndo utajua.
Okay, Petit, swali la mwisho la
Beti, tumalize na hili hapa. Juzi nimeona Nandy aliweka chati zake yeye na Usher Raymond. Baadhi ya watu wakaanza kusema ile CEO hana uwezo huo na nini. Pengine ulivyoiona na reactions za watu walikuwa wanatoa mtandaoni na nini, ulichukuliaje ile? Unaamini ni kweli alichat naye ama unaamini watu ambao wanasema kwamba ile ilikuwa ni fake?
Why not? Kwa sababu nini? Nandy ni msanii mkubwa sana, sio ni msanii mdogo. Nandy kashafanya vitu vingi sana. Nandy ana collab nyingi sana. Kwa hiyo ni kwa nini nisiamini ni kitu ni kama kile? Ni kitu cha kawaida kwa sababu na muziki wetu sisi siku hizi umekuwa na unapanda zaidi na unasikilizwa sana na unaangaliwa sana. Kwa hiyo mimi naamini ni kweli.
Okay, Petit, na swali moja. Hebu tupe ile moment ambayo na rais wetu ni Samia Suluhu Hassan ambayo ulitoa baada ya kumpost kwenye birthday yake, ukatoa ile moment ambayo kipindi mnakutana pia akakusifia rasta zako. Hebu tupe ile experience kipindi kile mnafanya kazi pamoja, kipindi kile alikuwa ndo makamu wa rais wa Tanzania.
Ya ile ilikuwa kwenye kampeni ambayo yeye alikuwa ni mgombea mwenza wa kampeni hiyo, na tulikuwa tunazunguka na kupitia ni kampeni ya Mama Ongea na Mwanao ambaye ni chini ya mwenyekiti ni Steve Nyerere, umeona, na Wema kipindi hicho. Kwa hiyo tulikuwa kwenye kampeni zile, ni baada ya kufanya ni kampeni tulikuwa tunapata nafasi ya kukaa na kula ni chakula cha usiku, na ile ilikuwa ni siku ya mwisho wa kampeni. Kwa hiyo tukawa tunapiga ni picha na mama na kuongea na nini na nini na kutaniana taniana. Ya ni kweli Kama nilivyokuwa nilichoandika ni pale, ni ukweli ule wenyewe halisia kabisa. Ni yeye aliniambia kweli nywele zangu ni nzuri sana, naye anazipenda sana, nizitunze. Basi.
Na pia Wema Sepetu ashawahi ku announce kwamba mwaka 96 kashe kuletewaga zawadi na Mheshimiwa Rais, na wewe upo karibu na Wema Sepetu, that's true kweli aliletewa zawadi na Mheshimiwa Rais kipindi kile?
Hiyo alishai kutuhadisia ni kwa sababu yani baba yake ana ufamily friend kidogo na familia ya rais. Yani kwa hiyo nilishai kutokea, nilishai kumsikia na anaongelea kitu kama hicho.
Pitia, asante kwa time yako.
Vipo karibu.
Asante sana.